Ndugu waandishi wa habari, kupitia ninyi tunataka kwanza kupongeza chama chetu kwa kudumisha demokrasia na kuonyesha mfano wa uchaguzi kwa vyama vyote vya kisiasa Tanzania na nje ya Tanzania. Uchaguzi wa Chadema umefundisha dunia kwamba demokrasia inapaswa ikaeje na iweje. Wanambozi kwa ujumla wanapongeza uchaguzi wa chama uliofanyika na wanafurahishwa na matokeo yaliyotokea na wapo tayari kwa ajili ya mapambano ya kuhakikisha chama kinakuwa imara, lakini na utekelezaji wa ajenda ya chama wanaisimamia kwa hali ya juu. Ndugu zangu, kwanza tupongeze chama chetu kuwa na ajenda muhimu na ajenda sawia kabisa ya no reform no election. Kwanza hii ajenda nafikiri ilichelewa, ni muda mrefu, ilitakiwa iwepo toka 1992, sio sasa, kwa sababu nchi yetu baada ya kuruhusu mfumo wa vyama vingi hakujawahi kuwa na sheria, hakujawahi kuwa na sheria ambayo inaruhusu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Zaidi zaidi kuna sheria ambayo inampa mnufaika wa uchaguzi kuwa sehemu ya kusimamia uchaguzi ambao ni mfumo wa vyama vingi. Hili jambo linasikitisha na jambo hili limetufanya tupoteze nguvu kazi ya vijana na kukatisha ndoto ya vijana walio wengi kwenye taifa letu la Tanzania, lakini kuumiza vijana na wenye ndoto mbalimbali kwenye taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo mimi nakipongeza chama chetu kwa kuwa na ajenda muhimu na ajenda ya kitaifa. Hii sio ajenda tena ya Chadema, bali ni ajenda ya kitaifa. Lakini jambo la pili, nipongeze ACT Wazalendo kwa kuunga ajenda hii muhimu. Ni ajenda ambayo ina heshima ya kitaifa, ni ajenda ambayo inaenda kurudisha heshima ya kitaifa. Kwa hiyo niwapongeze na nyie kwa kuungana, sio tuungane tu kwa kusema nani awe diwani, nani awe mbunge. Hivi wewe diwani unapatikana kwa mfumo upi? Kwa sisi kama wilaya ya Mbozi tunaunga ajenda ya chama chetu taifa ya no reform no election. Hakuna mabadiliko ya sheria, basi hakutofanyika uchaguzi. Na napendekeza chama chetu ikiwezekana, yoyote atakayeweka nembo yetu ya chama kwenye karatasi la uchaguzi ashitakiwe, achukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu taasisi hii ni imani ya Watanzania na ndio chama pekee kilichobaki wananchi wanakitumainia. Kimeletewa majaribu mengi, kimeletewa mitego mingi, lakini kimebaki bado kiko salama na kiko salimini. Kina wananchi wana imani na hiki chama. Kwa ni muhimu hizi ajenda tukazichukua kwa mapana na uzito wake. Hatutaki leo dunia ijue kabisa kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania hakikubaliani na uchaguzi kulingana na mifumo ya iliyopo kwenye nchi yao. Leo haiwezekani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa zamana ni rais ndiye anayeteua mwenyekiti wa kusimamia uchaguzi, yani mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini huyo huyo rais anashuka huku chini anamteua mkuu wa mkoa ambaye kwa namna nyingine unamuona kabisa hana kazi yoyote ya kufanya. Mkuu wa mkoa zaidi zaidi ya kulinda chama chake, anapewa dhamana ya kuwa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mkoa husika. Manake hata vyombo vyenye taaluma vinamsikiliza yeye, mwanasiasa ambaye ameletwa kulinda chama anasemeje kwa ajili ya mkoa husika. Lakini jambo la pili, huyo huyo rais huyo ambaye anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anakuja kuteua mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anaitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye wilaya, lakini naye ni sehemu ya kusimamia uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi. Huku chini kuna mtu anaitwa mkurugenzi. Mkurugenzi ni mkusanya mapato. Mapato hayo ambayo kwanza inashangaza sana. Sisi wilaya ya Mbozi ina wasomi wengi sana. Halmashauri ya wilaya ya Mbozi wenye degree, wenye PhD, wenye nafasi zao mbalimbali, wenye taaluma mbalimbali. Tunashindwa kuelewa kwa nini tuletewe mtu wa Arusha kuja kusimamia mapato yetu. Kwa nini tusimchague mkurugenzi au mkusanya mapato yetu? Hivi leo huyu anayemleta kukusanya mapato yetu, je, haya mapato ni ya wanambozi au ni ya kwake? Kwa nini tusimchague sisi? Hata anapokosea tumwajibishe sisi.
Na wengine wanazungumza ili mradi tu wamezungumza. Kwa hiyo huyu naye alizungumza kama kuzungumza ajifurahishe na afurahishe wataalamu wake ili kusudi wampe ugali. Na hiyo ni desturi ya watu wengi, wanatumia fursa hii ya ajenda nzuri hii kuiharibu kwa sababu ya kujipa umaarufu. Hii ajenda haina umaarufu, tumesema ni ajenda ya Watanzania, na sisi kama wilaya ya Mbozi tumeipokea kwa uzuri na wanachama wameipokea kwa uzuri, na tunaiendeleza kwa vitendo kuhakikisha hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi.
Mwenyekiti, wakati unasema hayo, unathibitisha kwamba bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi, uchaguzi hautakuwepo. Na hao hao mnaowasema CCM mathalani nao wanasema kwamba uchaguzi uko pale pale na hakuna atakayezuia. Nini kinakwenda kutokea kama tutakwenda kwa sura hii?
Asante. Siku zote aliyeshiba hawezi kumjua mwenye njaa. Nafikiri CCM ni watu ambao ni wanufaika wa dhambi tunaozungumza leo. Kwa vyovyote vile ndio maana kuna watu wawili dunia, kuna Mungu, kuna shetani. Leo wasingekuwepo shetani, watu wasingekuwa wanaokoka. Leo kuna CCM ndio shetani wa Watanzania. Yaani tunapozungumzia mambo ya no reform, matatizo yote na dhambi tunazoziona, ukosefu wa ajira tunaozungumza, shida zote tunazoziona, upendeleo wote tunaoona umesababishwa na hao wakoloni weusi CCM. Kwa hiyo tunapozungumza sisi tunazungumza kwa vitendo, na ndio maana hao watu sisi kwanza tulishamalizana na CCM. Muda mrefu CCM haipo Tanzania. Ila isipokuwa kuna kamfumo na kamuundo kalikotengenezaga kwa utawala, kwa kumpa rais kwamba ni Mungu mtu, vyombo vyote vya dola vinakuwa chini yake. Na ndio maana leo maaskari polisi sisi ndio tunaopambana nao, lakini sisi tunawaheshimu sana maaskari wetu polisi kwamba ni chombo ambao kinalinda raia na mali zake. Lakini inapofika swala la uchaguzi, CCM kwanza hata wao walishakiri kwamba sisi hatuwezi kupambana na Chadema kwa sababu Chadema ni chama ambacho kina organization nchi nzima, lakini kina members wa kutosha na vijana wanaoweza kujenga hoja na wananchi wanakiunga. Kinazungumzia hiki chama kinazungumzia maslahi mapana ya Watanzania. Umeona? Kwa hiyo hizi hoja ambazo Chadema inazungumza huwezi ukazikuta CCM. Na kama huwezi ukazikuta CCM, lazima watumie nguvu ili kupata nini? Uongozi. Na ndio maana leo hii wanatapatapa kwamba hivi hii no reform no election ina maana gani? Ina maana kwamba hii Tanzania sio kisiwa. Sisi hatutashikana kwa ngumi, sisi hatutashika mabunduki, ila isipokuwa tutatengeneza hoja za msingi kuhakikisha hii ajenda ni ajenda ya kitaifa, na hii ajenda tutaipeleka nchi za nje. Tutapeleka mitasari na mapendekezo na vitu vinavyoendelea kwamba kwa nini tunasema uchaguzi hauwezi kufanyika kusipokuwa na mabadiliko ya sheria. Ni kwa sababu ya muundo mzima wa uchaguzi uliopo Tanzania. Sasa haki za watu zimeshindwa kupatikana kwetu hapa, na tusipozipata haki za watu hapa kwetu, ukiangalia mifumo yetu, hata tukisema twende tupeleke mahakamani, hivi jaji mkuu anateuliwa na nani? Anateuliwa na rais. Rais ni nani? Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima ateue kada mtiifu kusimamia. Sasa hiyo maana yake mahakama sio chombo huru. Kwa tunaamini vyombo vyetu kama mahakama sio vyombo huru kulingana na mifumo yetu ya kikatiba, na ndio maana tunataka kupata mabadiliko ili tuweze kubadilisha mifumo ya kikatiba, kuwepo na tume huru, kuwepo na mahakama ambayo iko huru, ni chombo huru, kuwepo na bunge huru. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna mwingiliano wa mambo kutokana na sheria ambazo zipo Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, ikishindikana hapa tutapeleka kwa wenzetu ambao tunaendaka kupiga magoti kwamba kwenye mkataba kwa mfano tunaenda kukopa kama milioni 20, wanasema lazima uheshimu haki za watu, utawala wa sheria. Tutasema Tanzania hakuna utawala wa sheria. Tanzania hawatuheshimu, bora na nyewe mlikuwa mnatuletea hata shanga kuliko hawa jamani kutupiga tu marungu. Kwa ndio maana tunapeleka haya ili nao wajue.